Ambaye Mungu ametupa neema na kibali cha kuweza kusogea imani kwake kwa ajili ya kusikiliza maneno yake na kumwabudu yeye. Mwabudu yeye. Neema ya Mungu, kuna mambo machache hapa tutaenda kushirikishana. Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Zaburi sura ya 19 mstari wa 14. Alafu mwingine atafunua kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9. Tuanze na Zaburi 19:14. Aliyepaona tusomee.
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu.
Amina. Aliyeona Isaya 55 mstari wa 8 mpaka wa 9.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Mstari wa 9.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale aliyonituma.
Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa sababu ya uwezo. Asante kwa ajili ya kibali hiki ambacho Mungu umeachilia. Mungu, tukusanyika tena madhabahuni kwako kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Tumeanza na wewe Mungu, sifu na kutukuza jina lako. Na wakati Mungu unapokwenda kusikiliza maneno yako, tunaalika uwezo wako wa Roho Mtakatifu ukapate kutembea, ukatuwezeshe Roho Mtakatifu kama mkufunzi wa kweli, ukatufundishe sawa sawa na mapenzi yako. Panapostahili kutuonya Bwana ukatuonye, panapostahili kufundishwa Mungu tukafundishike kupitia neno lako. Tunakataa kila aina ya ila na kila aina ngome ambazo Mungu zimejipanga kuweza kuondoa neno lako katika vinywa vyetu na katika mioyo yetu. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunajikabidhi yeye yote mikononi mwako, tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibali cha mawazo kutoka kwa Mungu. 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 Mungu huwa anatoa vibali kwa watu vya aina tofauti tofauti. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa vibali. Mungu anatupa vibali kwa watumishi wake, vibali vya aina tofauti tofauti. Vinaweza vikawa vibali kwa habari ya kazi, inaweza ikawa kibali kwa habari ya ndoa, kibali kwa habari ya familia yako ukapata kibali, kibali kwa habari ya utumishi wako, kama unahubiri au unaimba kwaya au unahubiri au unafanya huduma yoyote ile, Mungu anaweza akawa anaachilia kibali, ukawa unakubalika, Mungu akaachilia neema yake au akaachilia kibali chako kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kibali ambacho ni muhimu, mimi nikaona katika vyote hivi chimbuko lake ni kibali kwanza cha mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo ndiyo yanamfanya mtu afanye jambo fulani. Yaani kabla hujafanya jambo ambalo unataka kulifanya, kwanza huwa kinatangulia mawazo. Kwa mawazo kwanza yanaanza kuja kwa mwanadamu yeyote yule, alafu ndivyo vitu vingine vinafuata. Na ndio maana tunasema hata hivyo tunavyokuona leo wewe ulivyo ni kwa sababu ya mawazo uliowaza au unayoendelea kuwaza, na ndio maana uko hivyo ulivyo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na mimi hapa niko hivi nilivyo kwa Sababu ya mawazo, aidha niliyowahi kuwaza au naendelea kuyawaza, ndiyo yananifanya mimi niwe hapa. Hakuna kitu ambacho utakifanya au umekifanya kimekuja tu yani from nowhere. Lazima kilianzia na mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya mawazo yanayokuja yako ya design tofauti na hapo mbele, kwamba yako mawazo ya kimungu, lakini yako mawazo pia ya kishetani. Miongoni ya mawazo ambayo unakuwa unawaza, mtumishi wa Mungu, yako mawazo yanakuja ya kishetani, yani yanatoka kwa shetani kabisa, na yako mawazo ambayo yanakuja ni ya kimungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Sasa kwa nini tunazungumza watu tuliookoka? Kwa sababu watu wengi tuliookoka tumejikuta utumishi wetu hauendelei, au mara nyingi tumeshindwa kufanya mambo ya kimungu kwa sababu ya mawazo. Yaani kuna wazo huwa linatangulia kuja kwenye maisha yako au kwenye huduma yako, kwenye utumishi wako. Lile wazo linakutoa kwenye uwepo wa kimungu. Lile wazo linakutoa kwenye utumishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani usimuone Yuda alimsaliti Yesu. Kwanza ilianza mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa inabidi nimkatae huyu. Yaani nimkubali huyu afu niache hela? Hapana. Mawazo kwanza. Kaanza kuzungumza. Hata Petro kumkana Yesu kwanza ilianza mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo kwanza yakaja kwa Petro. Yaani akaisikia sauti kichwani mwake, anasikia kwamba kuna mawazo yanamjia kwamba wewe ukimkubali huyo unaona utauliwa wewe. Sasa mimi namkataa kushoto huyu. Jamaa asinizoee. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo huwa kwanza yanakuja. Daudi alianguka kwenye dhambi ya uzinzi kwa sababu ya mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Kwa kile ambacho unakuwa unakifanya, matokeo ya jambo ambalo limetokea kwenye maisha yako ni kwa sababu kwanza yalianza mawazo kuzunguka, alafu yale mawazo ulipoyakubali ndipo yamekuja kuachilia matokeo ya hicho ambacho unakiona. Sasa yanaweza yakawa mema au yakawa mabaya, yote sawa, lakini yote yameanzia kwanza na mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Daudi anaandika kitabu cha Zaburi, Daudi anaandika hapo 19:14 anasema mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, e Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo Daudi anasema hivi kwa sababu anajua vibali ya vitu vingine vinavyofuata vinaanzia kwanza namna unavyowaza. Kwa hiyo kile unachokiwaza ndicho kinakupelekea wewe kwenye matokeo fulani. Hayo matokeo yanaweza yakawa mabaya au yakawa mazuri, lakini kwanza ilianza kwenye kuwaza. Ukimwona mtu alikuwa ameokoka vizuri, amesimama vizuri, lakini amekuja ameanguka kwenye dhambi, kwanza ilikuja mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kile ambacho unakifanya kwanza yanaanza mawazo. Kwa Daudi anajua maisha yake yote yatategemeana na mawazo na kile ambacho anakiwaza. Kwa kile ambacho anakiwaza ndicho kitakachompa mwelekeo wa maisha yake ya baadaye yanakuwaje, kwa sababu kwanza ya kile ambacho anakiwaza. Lakini mawazo anayowaza ndio baadaye yanakuja kuzalisha maneno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani ukijikuta umetukana, ulianza kuwaza kwanza kichwani. Kwa hiyo ilikuja mawazo kwanza, alafu ndio baadaye anakuja neno. Neno ambalo unalitoa limetokana na wazo lako ambalo liliwaza. Sasa unasema mawazo iko maana kama mbili hapa. Mawazo ni nini? Mawazo ni fikra na mitazamo inayotolewa katika akili ya mtu. Mawazo ni fikra na mtazamo inayotolewa katika akili ya mtu. Fikra na mitazamo inayotoka kwenye akili yako, kile unachokifikiria, unachokiona, unachokitizama, Inaweza ikawa mambo yaliyopita, mambo ya sasa au mambo ya baadaye. Kwa fikra yako inaweza kawa unafikiria mambo yaliyopita au mambo ya sasa au mambo yajayo. Hayo yote ni mawazo. Unaweza kawa na mtazamo wako juu ya mambo yaliyopita, mambo yaliyoko kwa wakati huu au mambo yajayo. Yote hayo ni mawazo, fikra na mitazamo inayotolewa na akili ya mtu. Tolewa na akili ya mtu. Tolewa na akili ya mtu. Au tunasema mawazo ni yale mambo ambayo unayafikiria kuyafanya, ambayo yanaweza kuwa na manufaa au yasiwe na manufaa. Ni yale mambo unayofikiria kuyafanya, yanaweza kawa na manufaa au yasiwe na manufaa. Hayo ni mawazo. Mambo unayofikiria kuyafanya yanaweza yakawa na manufaa au yasiwe na manufaa, lakini wewe kwanza umefikiri kufanya. Umefikiria kwenye akili yako kufanya, ndipo hilo jambo ambalo umelifikiria sasa inaweza ikawa lina matokeo yakawa chanya au matokeo yake yakawa hasi. Inategemea hayo mawazo yameegemea katika upande upi. Mawazo ndio chimbuko la matendo yote ya muonekano wa mtu. Mawazo ni chimbuko la matendo yote na muonekano wa mtu. Ndio maana pale mwanzo nikasema ninavyokuona leo wewe ulivyo hivyo, au unavyoona mimi hivi nilivyo, inategemeana, imetokana na matokeo ya mawazo yangu niliyowahi kuwaza au ninayoyawaza sasa hivi, au ninayoyawaza baadaye kwamba nije kuwa nani. Ndio maana sasa hivi ninajiweka kwenye position ya design hii. Kwa mawazo ni chimbuko la matendo yote na muonekano wa mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hivi kabla hujavaa si huwa unawaza eh? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwamba leo nitokelezee vipi? Kwa hiyo tukikuta ulivyovaa hivi tunasema huyu unavyomuona alivyovaa hivi leo ndivyo alivyowaza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimwona mtu amekuja kanisani amevaa vibaya, yani kwa hiyo kumbe amewaza kwanza. Lakini vile alivyowaza sasa ndio yale matokeo yake. Jamani, Bwana asifiwe. Hujawahi kuwaza leo nichelewe kanisani? Eh? Eti. Jamani, hujawahi kuwaza? Yaani una plani tu kwamba leo ngoja nichelewe chelewe nivute vute pumzi kidogo. Nitaenda saa 4:30 hivi maandiko yatakuwa yameisha. Na hujawahi kuwaza siku leo ngoja niwahi kwenye maandiko. Haijawahi kutokea. Au ni mimi tu ndo nimewaza? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwanza unawaza. Kwa hiyo tukiona umechelewa ibadani, tunajua ndivyo ulivyowaza. Jamani, Bwana asifiwe. Na tukiona umewahi, tunajua wewe ndivyo ulivyowaza. Hujawahi kukwepa mchango fulani kanisani? Jamani, kuna mchango umekuja, au mimi sitoe bwana, nishatoa sana. Wacha kwanza upite, watoe wengine. Hujawahi kuwaza hilo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hujawahi kuwaza leo siimbi kwaya? Yaani mazoezini leo, leo siendi bwana, wacha nilale kidogo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo kwa ni chimbuko la matendo. Kwa hiyo matendo ambayo unakuwa unayafanya na muonekano wako unaoonekana yametokana na vile wewe ulivyowaza. Sasa matokeo ndio yanakuja kuamua. Matokeo ndio yanakuja kuamua. Sisi hatukuoni wewe unavyowaza, wala mchungaji wako hakuoni wewe unavyowaza, lakini matokeo yako ndio yanakuja kuamua, kumbe huyu huwa anawazaga hivi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua wakati shetani anakuja kumdanganya Yesu, kuna watu walikuwa wanabishana pale, wanasema eti alimchukua mzima mzima Yesu akaenda kule mlimani. Kweli jamani, hata kuwaza hata kufikiria tu. Kama alimchukua Yesu akaenda naye mpaka mlimani, akamchukua tena sijui akaenda naye mpaka wapi. Shetani alikuwa anamchukua Yesu. Alikuwa anaweza kumbeba Yesu, kumchukua kumpeleka huko juu. Na yeye akawa anafuata tu mpaka kwenye kile kilima kule juu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kilichoenda kule ni mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mawazo wakati uko pale sasa ndio analetewa yale mawazo. Yaani ukiwa kama mwana wa Mungu basi hebu jitupe kwenye huo mlima. Ni mawazo. Kama wewe unapokuwa umefunga pale, si kuna mawazo yanakuja eh?
Kuja sasa hapa si nile tu. Kwani cha kujitesea nini? Mwili wenyewe uko wapi? Si bora nifungue tu kwa leo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Uko kwenye maombi umefunga na maombi yako siku mbili tatu kavu, kana kuja kawazo. Sasa wewe si ucheze cheze tu simu ingie smartphone huko Facebook huko na WhatsApp. Kumbe sina nataka kuondoe tu kwenye reli. Mawazo wala hakupeleki kwamba mzima mzima. Sasa njoo huku kwenye kilabu cha pombe, njoo huku kwenye kuzini, njoo huku kwenye ni mawazo tu. Ukiwa umefunga wewe unawaza tu kwamba huu muda labda nilikuwa napiga umbea na mama fulani. Upo kwenye maombi wakati huo. Unawaza kupewa ubui wa fulani. Yaani upo kwenye maombi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Sasa hicho ni kitu ambacho wewe unakiwaza. Hatukioni, tunachokiona ni matokeo ambayo wewe unakuwa unayaonyesha. Kwa mfano wanasema nyinyi wana saikolojia, mnaonekana mnajua tabia zetu na nini na nini na mnatusoma. Hatuwasomi hata, tunaangalia matokeo. Unajua mtu kujua, sisi tunasoma tabia ya mtu na akili. Sasa utajuaje akili ya mtu? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kulingana unavyo behave, yaani tabia yako tunajua wewe akili yako iko hivi. Ndio maana kusema wewe mbona unafanya kama mtoto mdogo? Maana yake nini? Yaani kuna tabia wewe umeifanya ambayo hailingani na wewe. Yaani umri wako tukilinganisha na hiyo tabia hailingani. Kwa sababu mbona unafanya kama mtoto mdogo? Maana kuna namna ambavyo tunatazamia wewe ufanye. Sasa wewe ukifanya kwa design hiyo, tunajua hapa kuna kitu kimepungua, kuna fuse fulani haijakaa sawa sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Hivyo unaweza kumkosea Mungu kwa kuamua kufanya jambo kwa akili zako wewe mwenyewe. Kwa sababu mawazo yanatokana na akili, fikra, mitizamo ipo kwenye akili. Sasa unaweza ukamkosea Mungu kwa kufanya mambo kwa kufikiria wewe mwenyewe au kwa kuwaza wewe mwenyewe. Vile unavyowaza ukamkosea Mungu kulingana na vile ambavyo wewe umewaza, ukajikuta umemkosea Mungu. Fikra, kile ambacho ulikuwa unakiwaza. Sasa tunasema japokuwa mawazo hutolewa katika akili ya mtu, lakini huhifadhiwa katika moyo wake, na ndiko mawazo yanakoishi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia pale Biblia Daudi anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya nini? Kwani mawazo yako moyoni. Mawazo sisi tumesema ni fikra jamani, ya mtizamo. Sasa moyoni nakuja kujaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, huku moyoni mawazo yanatoka kwenye akili, lakini yanaenda kuhifadhiwa kwenye moyo. Akili inatoa, lakini yanaenda kukaa kwenye moyo. Kwa mambo yote ambayo unayoyawaza yale au yanatokana na kile ambacho umekiwaza yako kwenye moyo. Na ndio maana kitabu cha Mithali kinasema linda moyo wako kulinda vitu vyote ufanye jamani, maana ndiko zitakuwa chemchemi za nini? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kwenye moyo ndiko mawazo yanakotokea. Kwa hiyo yanaanzia kwenye akili yako, ndivyo fikra zako na mitazamo yako, lakini yanahifadhiwa kwenye moyo. Ndio maana nikasema hapo kwamba japokuwa mawazo hutolewa katika akili ya mtu, lakini huhifadhiwa katika moyo wake, na ndiko mawazo yanakoishi. Kwa hiyo mawazo yanaishi kwenye moyo. Kwa hiyo hata ukiwa na uchungu wa mtu unasikia moyo unauma, si ndio jamani? Sema na uchungu naye yule ni moyo unaniuma, yaani kama ni meze tu hivi ndo akili yangu itulie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Umemweka kwenye moyo. Mtu akikufanyia mabaya unamweka kwenye moyo, sio kwenye akili tena. Yaani huku uliwaza, lakini yeye anakuja kukaa kwenye moyo. Kwa kwenye moyo ndio anahifadhi. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale akina mama hapo mtakuwa mmenielewa vizuri. Mtoto akafanya kosa mwaka jana unakumbuka mpaka leo. Si ndio? Alimwaga unga ugali juzi. Leo kakosea kosa fulani unakumbushia na lile. Alafu na lile la juzi nilikuwa nimelitunza tu. Wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ulipata sikio, umepata nafasi unapasuka yote. Yaani kwa sikio ndio umepata nafasi yenyewe sasa. Sasa yale yote yalikuwa yameweka kwenye moyo wangu. Yaani moyo unaniuma katika hili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Unawaza kutumia akili lakini yanahifadhiwa kwenye moyo. Kwa hiyo ndio maana Daudi anasema mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haongea na mtu hapa tayari kuna kawazo hapo amekahifadhi. Akili hutoa tu wazo, lakini kazi kubwa ipo katika moyo wa mwanadamu, katika kuamua na kutekeleza mawazo hayo. Kwa hiyo akili inakuja na wazo. Ndio Ndio maana tunapokuja pale kwenye kikao, haya mwenye wazo unaanza kutoa hapo, wazo langu mimi ni hili, wazo langu mimi ni hili. Lakini yale mawazo yalihifadhiwa kwenye moyo. Kwanza kutoa, bwana mimi wazo langu ni hili, mimi dukuduku yangu bwana, hili kanisa bwana ni hivi na hivi na hivi, hivi na hivi na hivi na hivi. Akili inatoa wazo, lakini kuhifadhiwa, yanahifadhiwa kwenye moyo. Ni kubwa ya mawazo katika nia kubwa ya mawazo katika maisha yetu ni kutafuta jibu juu ya yale mambo yanayotuzunguka au yaliyo magumu kwetu, kwa kutumia uwezo wetu wa kimawazo tuliopewa na Mungu tuweze kuyapatia majibu. Hebu tusome kitabu cha Mithali 23:7. Mithali 23:7. Mithali 23:7. Mithali 23:7.
23:7 anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akuambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Awazavyo mtu ndivyo alivyo. Aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anataka anakuambia kula na unywe, lakini kumbe sivyo. Sasa hapo kwa mfano, tutoe mfano mdogo. Mtu ambaye ana kisasi na wewe kwa mfano, yani mfano mdogo. Mtu ambaye sasa hawa anataka kulipiza kisasi na wewe, si anaweza kukaribisha tu vizuri. Anakukaribisha chakula tu vizuri kabisa. Bana pata chakula hiki vizuri. Lakini kumbe ana kisasi na wewe. Katunza lile jambo moyoni. Yaani kalihifadhi. Jambo lake liko moyoni. Lakini akawa anakukaribisha kwa sura nzuri tu kwamba fanya hichi, fanya hichi kwa upendo, lakini kumbe ndani yake ana jambo lake. Na baada ya kumaliza kufanya hivyo, kukaribisha vizuri, na bado akakuua vizuri tu kabisa. Kile kitu amekihifadhi. Aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake, awazavyo ndivyo alivyo nafsini mwake. Kwa hiyo kwanza imeanzia huku ndani, huku ndani. Sasa tunasema mawazo kazi yake kubwa ni kutatua changamoto au mambo magumu ambayo yanatuzunguka. Yaani ukiona upo katika wimbi kubwa la mawazo au tunaingia katika mawazo ili kuweza kutatua changamoto na matatizo ambayo yanatuzunguka. Ili utatue changamoto ambayo inakuzunguka, lazima uingie katika mawazo, lazima uwaze. Sasa shida inakuja ni aina gani ya mawazo unayowaza? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli unapitia magumu sawa, ni kweli unapitia changamoto sawa, unapitia shida ni sawa sawa, lakini je, ni aina gani ya mawazo unayowaza? Ni mawazo ya kimungu au ni mawazo ya kishetani? Kwa sababu muda huo pia tena, hiyo ni silaha kubwa ambayo shetani siku hizi huwa anaitumia ya mawazo. Yaani kukuletea tu mawazo fulani, unakuwa na stress. Ndio maana siku ile akaniambia, watu wanasema kwamba mtu kitu ambacho kinamuua mtu mwenye ugonjwa kwa mfano HIV sio kingine, ni mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mawazo ndicho ambacho kinampoteza mtu. Kwa hiyo unakaa unawaza. Kwa hiyo ukiwa unapitia katika jaribu lolote, shetani anakuja na masauti yake mengi na kukudanganisha vizuri kabisa kwamba katika hili wewe utoboe, yani hili hautoki. Sasa Mungu wako yuko wapi? Unamtegemea Mungu, huyo Mungu unamtegemea yuko wapi? Unaona katika hili amekuacha. Kama angekuwepo huyo Mungu yupo, hata hili si angejibu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Wazo linakuja, mawazo yanakuja kichwani mwako, mwambie unaona sasa umri umeenda huu, mbona uolewe? Umri ndio ushaenda hivi. Sasa unafanyaje? Yeyote atakaye kuja tu ni sawa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu yeyote aliyekuja ni sawa mbele kwa mbele. Siku mbili mambo yameharibika. Lakini kumbe unaenda kwa sababu tu wazo, yaani alikuja na mawazo yalianzia akilini mwako. Wewe huyu ni mbaya, kakusema huyu. Umeletewa pale, mzee anakuletea ubuyu, anakuambia huyu anakusema, anakusengenya huyu. Unaanza kufikiria, huyu naye ananisengenya huyu. Kawazo kanaanza kuingia kichwani, kanaanza kukutafuna. Mwisho wa siku unatoka kabisa kwenye reli ya kimungu kwa sababu tu ya mawazo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mawazo. Sasa haya mawazo yako aina mbili. Yako mawazo ya kimungu, lakini tunasema mawazo mema na mawazo mabaya. Mtu yote ambaye anapokuwa anawaza, anawaza aina mbili za mawazo. Aidha awaze mawazo mema au awaze mawazo mabaya. Kwa hiyo aina hiyo tu, aina ya mawazo mema na mabaya, mawazo mema na mabaya. Mawazo mema humpelekea mtu kusema na kutenda mema. Yaani ndio sifa yake kubwa. Ukiwa unawaza mema, maana yake hayo mawazo yatakupelekea wewe kuweza kufanya mema. Mara zote mtu ambaye anayewaza mambo mema, anayewaza vitu vyema, mara atafanya vitu vyema, kwa sababu tumesema mawazo ni chimbuko la matendo yako na muonekano wako. Kwa tukiona mtu anafanya mambo mema, maana yake huyu anawaza vyema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiona mtu anafanya mambo mema, anasaidia wahitaji, anajitoa, anafanya vitu hivi ambavyo vya kusaidia, huyu mtu ndani mwake anawaza mema. Anawaza mema. Kwa hiyo mawazo mema mara zote huwa yanampelekea mtu kufanya mambo yaliyo mema, lakini mara nyingi huwa machache ndani ya ufahamu wa mwanadamu. Hata inapolazimu kuyatenda huambatana na ushindi mkubwa. Mawazo mema jamani ni machache. Yaani mara nyingi kuwaza, ukiwa unawaza mema, ni mara chache sana kumkuta mtu anawaza mawazo mema. Na hata ukiwa katika kuwaza mema kunakuwa na mashindano makubwa. Yaani kunakuwa na changamoto kubwa katika kuwaza yaliyo mema. Kwa nini kunakuwa na changamoto kubwa? Kwa sababu kwa sisi ambao tumeokoka, shetani na yeye yupo anazunguka muda wote kukutafuta. Kwa hiyo hata ukiwa unawaza kwa habari ya kanisa lako mambo mema, lakini kuna kawazo kanakuja ambako ni kabaya. Kuna sauti inakuja ambayo ni mbaya. Nakwambia wewe achana nalo hili silo hili. Tunapokuwa tunawaza mambo mema. Kwa hiyo nasema kwamba ni machache katika maisha ya mwanadamu. Ukianza kufuatilia asilimia kubwa ya watu wanawazaga mambo mabaya. Ukuta wanaowaza mambo mema ni wachache mno. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Na siku hizi huu ndio umekuwa ni mtego. Yaani siku hizi kwa hasa kwa sisi ambao tumeokoka, changamoto yetu kubwa pia inapoanzia ni hapa tunapokuja kwenye hili swala la kuwaza. Hili jambo shetani analipigilia sana msumari. Sasa ni mara chache sana mpaka unakuja kugundua kwamba hapa napoelekea ni pabaya, mpaka matokeo yanapokuja kutokea. Yaani mpaka tuone matokeo ndipo unakuja kugundua sasa kumbe ulikuwa unawaza mabaya. Siku nilisema hapa nikasema watu wanasema kwamba shetani mara nyingi huwa anaonekana muda anapokuwa anaondoka, sio anapoingia. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anapokuja huwa umuoni, ila anapoondoka ndio unamuona. Ndio maana unasikia shetani alinipitia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mume wako hajarudi nyumbani, kalala huko kwenye mchepuko. Kaja asubuhi anakuambia shetani alinipitia. Ila wakati anakuja hakumuona. Kwa maana angemuona angemkwepa. Angejua huyu anaenda kunigombanisha. Ila kwa sababu hakumuona, anamuona muda anatoka sasa. Kwa hiyo kucha ndo anasema shetani alinipitia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alimpeleka wapi hajui. Ndio anasema kwenye maana anasema kwamba shetani huwa anaonekana muda wa kuondoka. Maana yake ni kwamba matokeo ndio yanakuja kuonekana kuliko muda ambapo unakuwa unawaza kufanya iko kitu. Kwa hiyo matokeo ndio yanakuja kuamua, na majuto mara nyingi kuja kwenye matokeo. Lakini kwenye mawazo huwa hayaonekani. Unapokuwa una plani kufanya kitu kibaya, huwa huoni kama unafanya kitu kibaya. Yakishatokea ndio unajua na unakuja unajua, baba, ni mimi nilipitiwa, sikujua kama ilitokea hiki. Lakini pale mwanzo ulikuwa hata uwazi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mawazo mabaya. Mawazo mabaya. Kwa mawazo mema ni machache, na haya ili aweze kutawala kwa mwanadamu, kwa sababu tumesema kwamba huwa hayatawaliwi sana ndani ya maisha ya mwanadamu, hasa sisi ambao tumeokoka, huwa hayatawaliwi sana. Mara nyingi mawazo mabaya ndio huwaga yanatawala. Ngoja tuone kwanza sifa za mawazo mabaya, alafu tuone hapo ili atawale mawazo mema tunafanyaje. Mawazo mabaya yenyewe sifa zake kubwa, kwanza ndio huwa anatawala sana katika ufahamu wa mwanadamu. Yaani hilo tu ujue, ili wewe uliokoka ujue sasa unaepuka vipi na hili swala.
Mawazo mabaya huwa yanatawala kwa 80% katika ufahamu wa mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu yule mshtaki wetu anafanya kazi muda wote, yupo anazunguka kufanya kazi. Sasa haya tuangalie kitabu cha, tuanze na kitabu cha Mithali, Mithali 3:29. Mithali 3:29.
Usiwaze mabaya juu ya jirani yako ambaye anakaa karibu nawe na kujiona salama.
Mithali 6:16 mpaka 18.
Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana, naam viko saba vilivyo chukizo kwake. Maana macho ya kiburi, ulimi wa uongo, na mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazayo mawazo mabaya.
Hapo ndo nilikuwa napataka hapo. Hivyo vingine hivyo siku nyingine. Moyo uwazao, jamani Bwana Yesu asifiwe. Moyo uwazao mabaya. Wewe unapoamka kwa siku, waga unawaza nini? Hebu anza kujiuliza kwanza. Unawazaga mema? Moyo uwazao mawazo mabaya. Sasa nasema utasoma pia mwenyewe Zekaria 8:17 pia inazungumzia haya mambo. Sasa haya mambo yanaweza kuwa wivu. Maana kuwa na wivu pia ni mawazo mabaya. Wivu, chuki, ibada ya sanamu, uuaji, uasherati, uadui, usda, ulafi, anasa, ufisadi, ugomvi, ulevi, uzushi, ubinafsi, uchafu, hasira, fitina na mambo kama hayo. Galatia 5:19 mpaka 20 pale wanazungumziaga na mambo kama hayo, kitabu cha Galatia pale. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya ndio baadhi ya mambo ambayo ni mawazo mabaya huwa yanatoka kwenye fahamu na kwenye akili za watu. Kwenye akili za watu. Na haya ndio huwa yanatawala sana. Yaani watu mara nyingi wanawaza mambo kama haya. Ugomvi, hasira, fitina. Ndio watu waga wanawaza ulafi, ufisadi. Yaani mambo ambayo yametawala watu wengi wanawaza. Kwa mawazo mabaya mara nyingi ndio waga yanatawala sana kwa watu. Kuta watu ambao wanawaza mawazo mema ni watu wachache. Na haya yanaonekanaje kwenye matokeo, vile unavyokuwa unafanya. Kwa yale ambayo unakuwa unafanya ndio tutakuja kugundua kwamba huyu mtu ana mawazo ya aina gani. Sasa tunapokuja pia kwa habari ya sisi Wakristo ambao tumeokoka, tunaona kuna mawazo mema na mawazo mabaya juu ya kazi ya Mungu na utumishi kwa ujumla. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utajuaje huyu mtu anawaza ana mawazo mema na utumishi na kazi ya Bwana? Yaani kwa mfano, unajuaje? Wale leo sinafundisha, sihubiri. Eti mpendo, unajuaje kama huyu ana mawazo mema na utumishi? Nauliza swali, nataka majibu. Unajuaje huyu mtu ana mawazo mema na kazi ya Mungu? Tunaanzia hapa hapa. Unajuaje mtu ana mawazo mema na kazi ya Mungu? Yaani kwa mfano hapo. Mimi hapa unapowaza mimi sijui. Au mchungaji pale sijui kama unawaza nini. Yaani unaweza kama unawaza tu kumuua, wala hajui unachokiwaza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama mmoja alimpelekea mchungaji wake miogo, kumbe katia sumu. Baba anamjua mchungaji, anaitwa mchungaji nani yule? Unamuitaga nani? Unamuitaga nani? Mchungaji Katapila, baba unamjua? Katapila anamuita. Sasa alipata ndoto kwamba kuna mtu anawaza kumuua, lakini sasa hajajua anamuuaje, lakini kaota hilo limejirudia kama mara tatu hivi. Kuna mtu anawaza kumuua alafu pale pale kanisani. Sasa hii style ya uuaji bado hajajua hii mambo inakuwa kwaje. Kumbe kuna muumini bwana akajipanga tu vizuri, alafu muumini akosei kanisani. Yaani uone mawazo mtu anavyowaza yani. Yaani wewe umuoni. Kumbe kuna muumini tu mmoja pale anawaza, mama mmoja hivi. Anawaza tu amuue mchungaji wake. Kwa hiyo akaandaa miogo. Tunajua tena miogo vitu adimu. Kwa mimi nikianza zangu Nyasa pale nikibeba yangu miogo mizuri, nikija hapa namletea baba yangu hapa Mwilingi. Anaifurahia kwa sababu vitu vya asili hapo hajala muda mrefu kweli.
Kwa hiyo vinafurahisha. Kikuletea ubwabwa unataka hata usile. Vile miogo kama kanda miogo yake mizuri kabisa. Alafu akaweka sumu kwenye ile miogo. Kampelekea mchungaji wake. Sasa mchungaji alipata kwamba mawazo kwamba kuna mtu na hajawahi kufanya hivyo huyu mama kuanzia ameanza kuabudu pale. Kwa hiyo akapeleka miogo ikiwa ina sumu vizuri kabisa. Akampelekea yule bwana, akachukua ile miogo. Lakini akana anachukua ile miogo, kasikia sauti inamwambia kwamba hiyo miogo sio salama. Anaanza kurudishwa kwenye ndoto aliyoota kwamba uliota kwamba kuna mtu anataka kuua. Yule bwana akachukua ile miogo, alafu akaiombea. Akaombea vizuri, akasema hapo mimi naila. Ila nyinyi watoto wangu msile, mimi ndo naila. Kwa hiyo akaiombea vizuri, alafu akaipiga ile miogo vizuri kabisa. Kaipiga, kumbe mama anasikilizia kwa sababu alishajua kwamba kitajibu. Kwa hiyo ile Jumatano imekuja hajaenda ibadani, anajua tu kwamba huko kitajibu. Ijumaa hajaenda ibadani. Sasa mbona sasa asikia taarifa ya msiba? Wala Jumapili hajaenda kanisani, kale ka wiki kaka kameisha. Ile iliyofuata ndo akaenda kanisani. Alipoenda kanisani akamfuata tu mchungaji, akamwambia, mchungaji, kwenye hili kanisa lako walio wa Mungu wataendelea kubaki, wasio na Mungu tutaondoka kama mimi ndo naondoka hivi. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akawa ameondoka kweli. Kwa hiyo akamueleza kwamba alikuwa amwekea sumu mule, sasa sababu anajua yeye. Lakini point yangu anasema mawazo. Yaani chochote kile wazo. Yaani siku sasa yule mama yani nikawazo tu kakaja, yani sasa sumue mchungaji. Sio yani kawazo tu kamekuja. Sana amekuja tu amekupitishia nikawazo tu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Mawazo mabaya. Sana yatumia mawazo mabaya. Watu pia wanauana makanisani. Wanasemezana vitu vya uongo makanisani kwa sababu tu ya viwazo yani. Namuona yule mama anavyovaa vizuri, anajiona. Yaani kawazo tu kamekuja, anajiona yule. Sasa tumfanyaje? Najitenga kwa kikundi basi, tumshughulikie. Yaani hivyo tu basi. Jamani, Bwana Yesu.